Kwa hivyo leo tunapotimiza miaka 58 tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amechukua jukumu la kuhakikisha muungano unatimiza miaka 58. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu muungano wetu umepitia katika hatua mbalimbali, umepitia katika majaribio mbalimbali kama ilivyo miungano mingine ya nchi mbalimbali. Kwa hivyo ukichukua dunia, muungano pekee ambao ulifanyika na bado upo ni muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwa Mama Samia. Muungano huu umedumu kwa sababu pia viongozi wetu mbalimbali waliopita katika nyakati tofauti wamedumisha amani. Tuna sisi kama baba, kama mama, tuna watoto. Sio mtoto anakuuliza muungano ulitokaje, unafoka. Kufoka ni dalili ya kukosa majibu. Hii elimu nilokupa hapa pia ipeleke kwa watoto. Hapo vipi jamani? Maanake wazee wengine unakuta akiulizwa muungano kwa sababu yeye hajui, anakuwa mkali. Kweli si kweli? Kumbe watoto wakikuuliza wanataka kujua juu ya muungano, kwa hiyo toa hiyo elimu. Tuache ukali wa mambo ambayo tunapaswa kuwafundisha watoto wetu. Kwa hivyo niwaombe tukatoe elimu kwa wale ambao mtakuwa kwenye maeneo mbalimbali. Badala ya Simba imefungwa pia tuelezane kuhusu muungano. Simba ni kweli imefungwa, lakini muungano upo leo na ni vizuri tukaueleza zaidi.
Pia tunaendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuulinda muungano. Yeye kama rais akishirikiana na Rais wa Zanzibar wameendelea kuulea na kuhakikisha unaendelea. Lakini ndani ya miaka 58 ya muungano tumeona rais akijitahidi kuimarisha huduma za afya ndani ya nchi. Vituo vya afya vimeongezeka, hospitali zimeongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini tumeona baadhi ya fedha za Uviko amezielekeza kuongeza majengo ya emergency katika hospitali mbalimbali.
Tumeona tusherehekee muungano kwa kushiriki usafi katika eneo hili la ofisi za mkuu wa mkoa, na taasisi zote zilizoko katika jengo lako hili zimekaribishwa, na nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi kwa kuhudhuria vizuri na kushiriki shughuli za usafi.
Kwa hiyo kikubwa tumekuja kuonyesha umoja na mshikamano wetu kama watumishi wa umma katika ngazi ya mkoa wa Rukwa. Na kwa namna pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweza kuungana na sisi.